Ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Leo hii mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Sanga ameendelea kupaza sauti juu ya ubovu wa viwanja vya mpira wa miguu hapa nchini, akiuliza swali la nyongeza hii leo bungeni. Sanga amesema ni mwaka mmoja sasa tangu Mheshimiwa Rais atoe maelekezo kwa Wizara na Chama cha Mapinduzi kuanza kuboresha viwanja nchini, hasa eneo la kuchezea. Tangu Mheshimiwa Rais aseme kumekuwa kimya, ni upi mkakati wa serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, ni takriban mwaka mmoja umeisha tangu Rais atoe maelekezo kwenye wizara kufanya marekebisho ya viwanja nchini, lakini hadi sasa hakuna kiwanja kilichofanyiwa marekebisho kupitia wizara. Ni ipi kauli ya serikali? Kwa sababu hali ya viwanja nchini ni mbaya na bado wana michezo wazidi kuweka matumaini kwenye serikali.
Akikazia swali hilo, naibu spika wa bunge amejazia kwa kusema hata Yanga jana imeshindwa kucheza vizuri pale Mwanza kutokana na uwanja mbovu.
Mheshimiwa Waziri, hivi viwanja navyo mnavyoruhusu TFF kuvichezea ligi, na nyie mvifuatilieni. Jana watu wameshindwa kucheza mpira vizuri Mwanza kutokana na hali ya viwanja vibaya.
Akijibu swali hilo, naibu waziri Paul Ngekul amesema serikali inaendelea na majadiliano na Chama cha Mapinduzi kuanza matengenezo kwa viwanja 7 na fedha zimeanza kutengenezwa kwenye bajeti ya mwaka huu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi. Ni kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sanga mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sisi wizara tunashirikiana na wadau mbalimbali kurekebisha viwanja. Hivi ninavyoongea sasa hivi Mheshimiwa Spika, tunakamilisha maridhiano na Chama cha Mapinduzi ambao wanamiliki viwanja nchi nzima kwenye mikoa, vile viwanja vikubwa, na tunategemea tutaanza ukarabati wa viwanja hivi, na mwaka huu unaoanza Mheshimiwa Sanga tutaanza na viwanja 7, zaidi ya bilioni 10 tumekwenda kutenga kwa ajili ya ukarabati hivi viwanja.
Ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi na mwenzangu ni Fadhili Komba. Hii ni Uhondo TV.